السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. آمنت بالله وكفرت بالجبت وطاغوت واستمسكت بالعروة الوثقى لا انفصام لها والله السميع العليم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله Muhammad صلى الله عليه وسلم. اللهم يا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ورد على طائفة الأولى الجبرية بالشرع والواقع, ndio na wakarudiwa wakajibiwa hao aljabriya dhehebu hilo wa bishari, kwa mujibu wa sheria, walwaqi, na hali halisi. Nafikiri tunakumbuka hao Jabria walisema vipi kuhusiana na kadari, si ndio? Ama shari, ama majibu yao kisheria, fa inna Allah ta'ala, Allah mtukufu, athbata, amethibitisha iradati lilabdi, kwa mja, iradatin, kutaka, wa mashia. Tusemeje? Uridu wa ashau. Uridu nataka, ashau nataka. Irada na mashia kwa business sisi tunaita demand na desire. Kiswahili mimi sijui. Demand ni mahitaji ambayo umeona kitu unakihitaji kile na uwezo wa kukinunua unacho, ile inaitwa demand, unao.
Huna
Desire ni kuwa unakitamani kitu kile pale, unakihitaji lakini huwezi, huna.
uwezo wa kununua
Kwa Kiswahili Uridu nataka. Tofauti ya uridu na ashau. Uridu ni demand, nataka na nitafanya na uwezo wa kufanya ninao.
sababu na uwezo, sababu ashaku huna uwezo wa kutaka, lakini una uwezo wa
Ashau nataka lakini huna uwezo wa kitu kukifanya.
kukipata.
Kitu kisichokuwa na uwezo wake. Nataka kitu kisichokuwa na uwezo wake.
Inawezekana. Nafikiri mmeelewa. Tunafahamiana eh? Kwa hiyo Allah amejalia kwa kila mja kitu hicho anacho, anahitaji vitu, anataka, ana matakwa yake, ana fikra zake, tunafahamiana eh? Ana mambo yake, ana matamanio yake. Wa adhafa al-amali ilaihi, lakini utendaji sasa wa hivyo anavyovitaka akauegemeza kwake yeye Allah mpaka atake Allah. Qala Allahu Ta'ala, Allah ametaka, amesema minkum man yuridu dunya, uridu hiyo sawa eh? Wako wengine wanataka nini? Dunia. Wa minkum man yuridu al-akhirah, wengine wako wanaotaka akhira.
Hiyo kuonyesha kwamba mwanadamu ana matakwa yake, sio kwamba kila anachokifanya kalazimishwa na nani? Allah. Sio hivyo. Ana matakwa yake. Akifanya mabaya ana matakwa yake, akifanya mema ana matakwa yake. Halazimishwi na Allah. Allah yeye anachokifanya, ukenda kwenye mabaya anakuachia uende, ukenda kwenye mema anakuachia uende. Hivyo ndio anavyofanya yeye. Wakala, kisha akasema tena, wakulil haq, wewe zungumza haki, itangaze haki popote utakapokuwa, itangaze haki, usiogope labda huyu atanifanyaje, huyu atanifanyaje. Tangaza haki, usiogope. Wakul haqu, sema haki, min rabbikum, itokayo kwa Mola wako, kwa Mola wenu. Faman shaa, umeona hiyo eh? Desire hiyo. Unafikiria hao aliyokuwa watu hawataki, hawaji humu msikitini, unafikiri hawataki? Wanataka wale wanataka na wanaona choyo, lakini sasa uwezo wa kufanya hana, kwa sababu hajaelekeza ile nafsi yake. Allah akafanyaje? Akampa. Faman shaa, atakayetaka, falyu'min, atakubali. Wa man shaa falyakfur, atakayetaka atakataa. Bas, wewe kazi yako ni kusema tu, atakayekubali na atakayekataa wote wanakuja kwetu. Watakaokubali basi hao watakuwa wamempa Allah haki yake, watakaokataa watakuwa wamemdhulumu Allah haki yake. Tukizungumza hivi nafikiri mnaelewa ni haki ipi tunayoizungumzia. Watakaokubali kwamba Allah yeye tu ndiye anayefaa kupanga sheria na hukumu, yeye tu ndiye anayefaa kupanga taratibu za maisha, yeye tu ndiye anayefaa kupanga ibada na taratibu za ibada, ni yeye tu. Watakaokubali hivyo, hawa wamempa Allah haki yake. Watakaokataa hivyo wamemnyima Allah haki yake, wamemdhulumu. Sasa kwa madhalimu waliokuwa wameamua kufanya hivi, inna a'tadna lidhalimina nara, tumeandaa kwa ajili ya madhalimu hao waliomnyang'anya Allah haki yake, wakawapa wengine, wakawapangia hivyo vitu, tumewaandalia jahannam. Ahata bihim suradiquha, tawazunguruka jahannam. Jahannam itawazunguruka, watakuwa katikati, kuta zote watazunguruka. Wakala, akasema tena, man amila salihan falinafsihi, atakayefanya jema ni kwa ajili ya nafsi yake. Waman asaa faalaiha, na yule atakayefanya baya faalaiha, itamdhuru mwenyewe baya lake. Faalaiha, litamwangamiza mwenyewe baya lake, litamkandamiza mwenyewe. Yote hayo unaweza ukasema, ndio maana faalaiha, dhidi yako litakwenda litakuangamiza. Wama rabbuka bidhallamin lilabidi, na Mola wako hadhulumu waja. Atakayefanya vizuri atapewa vizuri, atakayefanya vibaya atapewa vibaya. Allah hadhulumu. Ukiona umepewa vibaya ni kwamba umefanya vibaya. Allah sio dhalimu. Allah asitujalie katika wale ambao watakuwa wamelipwa vibaya. Hiyo ndio sheria inavyoonyesha. Qur'an imetuonyesha kwamba mwanadamu ana matakwa yake, hafanyi tu hivi hivi, wala halazimishwi na Allah kufanya. Allah mwenyewe anakupa taufiki baada ya kuona wewe mwenyewe uko tayari kulifanya hilo, au anakunyima taufiki baada ya kuona hataki kupa taufiki, hilo halina kheri na wewe. Hivi ndivyo anavyofanya. Kwa hiyo kwa mujibu wa sheria inatuonyesha kwamba si kwamba mwanadamu kila anachokifanya majburun, amelazimishwa kwamba lazima akifanya kitu hichi. Sio majburun, si mwenye kulazimishwa.
Bali anakifanya kwa matakwa yake, akiwa ana akili zake, na anakifanya akiwa anataraji kupata maslahi katika jambo hilo. Ikiwa mwizi kaenda kuiba, ni matakwa yake, kaamua mwenyewe na atarajia kupata maslahi katika wizi wake huo aliokwenda iba. Nitaiba ile pikipiki ile, nkiba ile pikipiki nitaiuza milioni 3 ile sasa hivi. Anahitaji, kuna kitu anakihitaji, ndio maana anakwenda anaiba. Wa amma alwaqi, ama hali halisi yenye kuonyesha kwamba mwanadamu ana matakwa yake, fa inna kulla insan ya'lamu alfarqu baina af'alihi, hakika kila mwanadamu anajua tofauti kati ya matendo yake, liikhtiyariya, yaliyokuwa amefanyiwa ikhyari kufanya mwenyewe anavyotaka, allati yafaluha, anayoyafanya biiradatihi, kwa matakwa yake, kal akli, kama vile kula, wa shurbi, kunywa, walbai'i, kuuza, washirai, kununua, wa baina ma yakau alaihi bighairi iradatihi, na yale ambayo yanatokea kwake yeye pasi na matakwa yake. Hii yanatokea mambo ambayo si kwa kutaka yeye, yanamtokezea tu. Kal irtiashi, kama vile kupata irtiashi. Irtiashi ni hofu, hofu au kutetemeka. Sawa eh? Unaweza ukakaa mara ukaona mwili unafanya nini, unatetemeka, ukaambiwa yartaishu, anatetemeka, anafanya, anatetemeka. Ni kitendo hiki, anafanya nini? Anafanya, lakini hafanyi yeye, anafanya bila kutaka. Haya ndio mambo yaliyokuwa yako nje ya matakwa ya nani? Ya mwanadamu. Tunafahamiana eh? Anatetemeka. Namwona mtu kitetemeshi kingi eh? Yartaishu, si ndio? Kwa hiyo kal irtiashi, kama kule kutetemeka. Haya ndio mambo ambayo yanakuwa yanafanyika kwa mwanadamu ambayo yeye haya yuko kwenye uwezo wake. Kal irtiashi min humma, kama vile kitetemeshi cha homa. Umepata homa, unatetemeka, joto kali, huwezi kujizuia pale. Hata ukitetemeka unatetemeka, lakini si kwa matakwa yako binafsi. Kuna kitu kimekuingia kinakutetemesha. Au unatetemeka pengine kwa shetani, unafanya hivi Una akili zako wakati mwingine pale unaelewa unachokifanya, lakini huwezi kujizuia. Au unaweza ukazungumza mambo ya hovyo hovyo, mambo ya hovyo hovyo unaweza ukazungumza, lakini si matakwa yako. Tunafahamiana? Wasukuti min sathi, au kudondoka kutoka juu. Labda huko hapo unatengeneza huyo chini pale umedondoka, ni kitendo kile umekifanya wewe mwenyewe, si ndio eh? Lakini si kwa matakwa yako. Hatuwezi tukakwambia kwamba hey, kaangushwa, au sio? Ukasema kisema kaangushwa, wanakuwa hawakuelewi vizuri watu. Au anatetemeshwa, hawakuelewi vizuri. Atetemeshwa vipi? Mbona hicho kinachomtetemesha hatukioni? Anatetemeka mwenyewe, lakini si kwa khiari yake. Sawa? Au kuamka, kulala. Unaweza ukaambiwa fulani kalala, huwezi ukamwambia mtu fulani fulani vipi akalazwa. Ukisema kalazwa atafahamu kalazwa wapi? Hospitali. Lakini kama nyumbani atakufanya kalala, kalala mwenyewe. Lakini kweli kalala mwenyewe? Tunafahamiana eh? Alichokifanya yeye ni kukaa tu kitandani hivi, na mlazaji akiamua leo usilale mpaka asubuhi, utakuwa ulale, kesho utakwenda hospitali. Naona jana sijapata usingizi.
Haya ndiyo mambo ambayo mwanadamu yanakuwa yanaweza kumtokezea pasi na matakwa yake. Fahuwa fil awwalin fa'ilun mukhtar, yale ya mwanzo ni mwenye kufanya akiwa kachagua, biiradati, kwa matakwa yake, min ghairi jabrin, pasi na kulazimishwa. Sawa, nataka nunua Vespa, hakuna atakaye kulazimisha. Sitaki kuswali, hakuna atakaye kulazimisha. Sitaki kufunga, hakuna atakaye kulazimisha. Unaamua. Kwa hiyo anasema haya siyo mambo ya kulazimishwa. Wa fi thani, na haya ya pili, ghairi mukhtarin, ni si mambo ya kuchagua, wala murid, wala si mambo ya kutaka, lima waka alaihi, kwa yale ambayo yametokea kwake yeye. Kwa hiyo mwanadamu kweli anayo mambo ambayo hayo hayawezi kuyafanya mwenyewe, lazima yatakuwa yanasimamiwa na anafanya bila khiari, lakini ni katika mambo hayo. Akipatwa na homa, ukiuliza ndani utambua anaumwa, huusemi kwamba anaumishwa. Sawa, utasema anaumwa. Ukisema anaumwa ni kitendo anakifanya yeye, lakini sio mukhtaru. Hii ni sio mukhtaru, ni mujbirun, amelazimika kuumwa yeye, kama yeye hataki kuumwa. Lakini vitendo ambavyo anavifanya yeye kama yeye mwenyewe, hivi ni matakwa yake na wala si katika vitu ambavyo analazimishwa, sio mujbir. Ama shari'i ndio waradda ala taifatu thania, na wakajibiwa wale kundi la pili alqadaria, hao qadaria bishari'i, wakajibiwa kwa mujibu wa sheria, wal aqli, na kiakili. Ama shari'i, ama kisheria, fa inna Allaha ta'ala khaliqun kulla shay, wanajibiwa kwamba Allah ndiye muumbaji wa kila kitu. Wa kullu shay'in kainun, na kila chochote kainun, chenye kuwa, bimashiatihi, lazima kiwe kwa matakwa yake yeye. Wakad bayyana Allahu ta'ala, na kwamba hakika amebainisha Allah fi kitabihi, katika kitabu chake, anna af'ali libadi, kwamba hakika ya vitendo vya waja takau bimashiatihi, vinapatikana kwa matakwa yake. Qala ta'ala, Allah asema walau shaa Allahu maqtatala alladhina min ba'dihim, Allah angelitaka wasingepigana badala yao, min ba'di ma ja'atuhumul bayinat, badala ya kwamba ushawajia ubainifu. Walakin ikhtalafu, lakini wamekhtalifiana. Faminhum man amana, wako waliokubali kubakia na msimamo ule ule wa dini ya Kiislamu na wakaendelea kubafanya ibada zile zile zinazotakiwa. Wa minhum man kafara, na wako waliokuwa wamekataa moja kwa moja. Walau shaa Allahu, na Allah angelitaka, maktatalu, wasingepigana. Walakin Allaha yafalu ma yurid, lakini Allah afanya anavyotaka. Kwa hiyo mambo kama haya Allah subhanahu wa ta'ala ana uwezo wa kuwazuia watu wasifanye nini? Wasifanye, wasipigane. Angelitaka angeliwazuia wasingepigana, lakini aliwaachia wakapigana. Wakala taala, akasema tena Allah, walau shi'na la ataina kulla nafsin hudaha, tungelitaka tungeipa kila nafsi uongofu wake, kila nafsi ikawa inafanya vizuri. Walakin haqqal qawlu minni, lakini limethibitika neno kutoka kwangu mimi kwamba la amla anna jahannama min aljinnati wan nas ajma'in, nimeweka ahadi ya kuijaza jahannam miongoni mwa majini na wanadamu wote nitajaza. Kwa hiyo simlazimishi kila mmoja kumpa uongofu, na waacha kila mmoja afanye anavyotaka mwenyewe. Watakaofanya vizuri watanusurika na jahannam, watakaofanya vibaya nitawajaza katika jahannam, waliyadhu billah. Hatari sana, tunatakiwa tuwe makini kweli kweli, kwa sababu tumeshazungumza hapa kwamba kulla muyassarun lima khuliqa la, kila mmoja amefanyiwa wepesi kuyaendea yale ambayo ameumbiwa kwa ajili yake. Unakuwa mwepesi kuyaendea mambo uliyoumbiwa.
Ukiwa umeumbiwa kheri, unakuwa mwepesi kuziendea kheri. Ukiwa umeumbiwa shari, unakuwa mwepesi kuziendea shari. Kwa tunatakiwa tuwe tunamuomba sana Allah subhanahu wa ta'ala atujalie miongoni mwa watu walioumbiwa kheri, kwa sababu shari ziko, na mtu aliyeumbiwa shari ukimfahamisha kheri haelewi, anaelewa shari tu. Aliyeumbiwa mambo mabaya anaelewa mambo mabaya tu, mambo mema haelewi. Ataelewa vitu vya kijinga vya kipumbavu vilivyokuwa havimsaidii chochote kile. Ataelewa mpira, ataelewa mabao, ataelewa nyimbo na waimbaji, mpira na wachezaji, mabao, makeramu, makarata, ndicho atakachoelewa. Na mwezi mtukufu wa Ramadhani huo unakuja tayari watu wanayatia vanish mabao yao. Mabao ya kete yanatiwa vanish, madrafti yanapakwa poda na mazumna na madude gani sijui. Mabao ya karata nayo yanatengenezwa vizuri. Ndio Ramadhani inakuja, watu wanakuja kupitisha mwezi wao wa Ramadhani katika vitu hivyo. Wengine ana download season, anabanisha kuanzia asubuhi mpaka jioni, yuko kwenye TV anabanisha. Hizi zatosha kwa mwezi mmoja, zatosha basi, anasubiri mwezi ufike. Na kila mmoja ajiandae vile anavyoona anajiandaa. Jiandae kufanya ibada kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Jiandae kufanya ibada. Amka alfajiri, pate rakaa zako mbili za kabla alfajiri, usubiri, ulete istighfari, uswali rakaa mbili tena za fardhi, ukae msikitini ulete istighfari na toba na dhikri mpaka jua lichomoze, uswali rakaa mbili. Ukimaliza kuswali rakaa mbili, ukitoka ukafanya shughuli kidogo, unasubiri jua lipande kidogo, unakuja kupiga tena rakaa mbili za dhuha, unakwenda kufanya tena shughuli zako, unasubiri kidogo tena, unakuja kupiga rakaa mbili za nawazil saa 6 na dakika 10, 15, 20, unasubiri kidogo tena, unasubiri adhana. Muda wako wote umalize wewe katika swala, muda wako wote umalize katika dhikri. Allah anasema yule ambaye atakuwa anaukatisha mchana wake kwa kunitaja mimi, huyu atakuwa rafiki yangu. Akiniita nitamuitikia, akiniomba nitampa. Sio unaukata mchana kwa mambo yaliokuwa hayana maana. Sikubali kufanya hivyo. Wa amma al-aqil, ama kiakili, fa innal kauni kulla, hii dunia yote mamlukun lillah, imemilikiwa na Allah Taala mtukufu. Wal insan, na mwanadamu, min hadhihi alkauni, hapa duniani, fahuwa mamluki lillah, naye amemilikiwa na Allah mtukufu. Wala yumkin lilmuluki, wala haifai lilmamluki, kwa yule aliyemilikiwa, an yatasarrafa fil malki almaliki, hawezi kutasarraf, hawezi kubadilisha, hawezi kufanya chochote fi mulki almaliki, kwenye umiliki wa yule mmiliki wake, illa biidhnihi, isipokuwa kwa idhini yake mmiliki mwenyewe mfalme, wa mashiatihi, na matakwa yake. Tunafahamiana eh? Hiyo ndiyo kadari kwa ufupi. Nafikiri tutakuwa tumeielewa ni jinsi gani ya kuishi kwa mujibu wa kadari. Tusiwe na msimamo ule tuliokuwa nao kwamba jambo akishakuandikia Allah likufike litakufika tu. Kwanza unatakiwa ujikinge, alafu ndiyo kama amekuandikia likufike Litakufika. Ujikinge kwanza. Na kinga kama tulivyosema ziko nyingi. Kuna kinga ya kujikinga, dua ya witri ya kunuti, Allahumma hidina fi man hadait wa afina fi man afait. Ile ni dua ya kujikinga. Mwisho ukisema pale waqina sharra ma qadait, pale unajikinga na mabaya yote yaliyokuwa Allah alishayahukumu. Kwa ufupi, pale unakwenda kublock kadari zote alizokuwa Allah amekukadiria, unakwenda kuziblock, unamwambia ya Rabbi, usiniletee hivi, na anazuia. Kwa hiyo Allah utazuia kadari zake kwa kumuomba yeye mwenyewe binafsi, lakini pia kujikinga na dua za asubuhi, dua za jioni, sabahan wal masa, dua za asubuhi na jioni, ukajisomea hizo dua. Allahumma inni as'aluka khaira hadha al-yawm fatahahu wa nasarahu wa barakatahu wa hudahu wa nurahu wa na'udhu bika min sharri hadha al-yawm wa sharri ma fihi wa sharri ma ba'dahu wa sharri ma qablahu a'udhu bikalimatika tamma a'udhu bi asmaika al-husna wa sifatika al-ulya wa kalimatika tamma min sharri ma khalaq wa min sharri ghaskin idha waqa. Ujilinde shekhe, sio nasema Allah kisha kukadiria ufanywe jambo utafanywa tu, wewe unakaa tu kama ng'ombe. Ng'ombe ndio aombe dua, huyo ng'ombe basi anaomba dua. Sisi tuko kama nani? Ndio Allah aliposema ulaika kal an'am bal hum adall, mwanadamu atakuwa kapotea zaidi. Hatuombi dua. Umeingia usiku unaambia Allahumma inni as'aluka khaira hadhihi al-laila wa khaira ma fiha wa khaira ma ba'daha wa khaira ma qablaha sadaqaha wa nasaraha wa barakataha wa nuraha wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma fiha wa sharri ma ba'daha wa sharri ma qablaha. Unamwambia Allah anakulinda, anakukinga. Hiyo ndio jinsi ya kwenda na qadari, sio kukaa tu.
Nataka Kiswahili kusoma.
Ilikuwa hujui Kiarabu, sema hata kwa Kiswahili. Ikishakuwa hundani ya swala basi. Wengine ndio wanakuja kusubiri swala ya alfajiri, anaomba kunuti swala ya alfajiri. Pale si mahali pake, haifanyi kazi. Kila kitu kinafanya kazi mahala pake. Ukifanya kitu pahali sio mahala pake, hakifanyi kazi hicho. Hata wewe kama utachukua kitu na mambo yako ukaenda ukakifanya mahali sipo, hakitasaidia kitu. Eti ukachukue msikiti uende ukaujenge kule porini Jonzani, mle katikati ya pori, ndio utasaidia huo? Msikiti unajengwa mjini kwenye watu. Kila kitu kinafanywa mahali pake. Mtume sallallahu alaihi wasallam amemfundisha Hasani aombe dua hile kwenye witri, sio kwenye swala ya alfajiri. Kama watu wana dua yao ya kunuti ya swala ya alfajiri, watafute nyingine waliofundishwa na Mtume, sio ile. Ile imefundishwa kwenye swala ya witri. Kwa hiyo pale uweze kufanya kazi, unahangaika tu. Ukimaliza kuswali swala ya Isha, simama, piga raka yako moja, nyanyua mikono, Allahumma hdina fi man hadait wa afina fi man afaita. Hapa ndo mahali pake inakwenda kufanya kazi. Tunaelewana eh? Hiyo ndo qadari jamani. Qadari la yazulu illa bil qadari. Qadari haiondoki isipokuwa kwa qadari. Sawa? Kwa hiyo nenda kamwambie Allah akubadilishie qadari. Usio kafikiri kwamba utaipukana na kadari kwa kukimbia mbio eh? Si hivyo. Sio kwa kukimbia mbio. Kwanza kumuomba Allah. Kama kukimbia, kimbia gari. Ukiona gari kaa pembeni. Gari ndio inayokimbiwa kwa mbio. Ukiona Honda kaa pembeni, isije kukugonga. Sasa kama Allah kaandika kadari ije kugonge, ikuchukue kule ije kutie barabarani ikugonge. Hiyo ndio itakuwa kadari. Lakini ukizifanyia hivi Hapa ikikugonga wewe, maana yake ni kwamba umezitumia neema za Allah vibaya. Allah amekupa viungo, umevitumia vibaya. Unakwenda mbele ya Allah mguu huna, atakuuliza kwa nini ulikatika mguu huu? Lazima uwe na sababu ya msingi ya kusema. Unakwenda mbele ya Allah wewe umekufa kwa kugongwa, Allah atakuuliza kwa nini wewe uligongwa na ukafa, kwa nini? Uwe na jibu la kujibu, sio kwenda tu kama tulivyosema darasa iliyopita. Mtu mwingine ana kibaskeli chake kurekweche kurekweche kurekweche, anakwenda kusimama round about, yuko katikati, huku kuna fuso, huku kuna kenta, huku kuna nini, huku kuna nini, yuko katikati, asubiri hati taa ziwashe na yeye apite kwenye taa. Wewe una akili kweli? Wakati kibaskeli chako cha maringi manne unaweza kukibeba ukavuka barabara ukaenda zako ukawaacha pale kwenye mataa, unasubiri taa na wewe. Fuso likija likikubana kusema unakuwa mkali, wewe unalipa road license. Neema za Allah hizo unakwenda kuzichezea bwana, unarudi nyumbani huna mkono. Si vibaya kuendesha hiyo baskeli, lakini unatakiwa kuwa makini. Au mwingine ana Vespa yake anaambiwa pita pale kwa pweza pale kwa spidi 100, usitazame kulia wala kushoto, chana. Wenyewe wanasema kuchana, anakwenda anachana kweli. Wewe una akili kweli? Anachana pale na fuso huyu, pointi tu kagongwa, anasema hey, hey. Mwenyewe anakuja kujisifu, umeona nilivyochana eh? Nimemkwepa. Na kesho pita tena ukwepe. Tuwe makini. Kadari, watu wanatakiwa wajue ni jinsi gani ya kwenda na kadari, na tawakkuli wanatakiwa wajue ni jinsi gani ya kwenda na tawakkuli. Lianna alqadari watawakkuli la yunafi alityani bisababi, haikatazi kuziendea sababu. Sababu za kadari ni kukimbia. Unataka kupanda mnazi, tengeneza pingu nzuri, sawa. Unakwenda kuchuma karafuu, wataka ufunga mkarafuu, tafuta kamba nzima. Hapa ndo unaziendea sababu. Magari barabarani usikubali kukutokea nyuma, ikutokee mbele. Lakini mtu anatembea habari hana, fuso laja nyuma, halafu likimpitikia likimgusa hetimira mkali, ebo ebo ebo, wewe unakuwa huna akili. Anakuwa mkali ati ewe unakuwa mkali, mtu kashafika kwa mabata, wewe mkali huko juu ya kilima huko, kama kankukata mkono ndo kashakuacha. Tuwe na akili, tutumie hizi akili tumepewa na Allah. Kaa shekhe, utembee gari kutokee mbele, unajua hivi inavyokuja ishamshinda huyu, wachupa huyo mbio, kama nkayari ije ikuchukua uko unako kwenda. Huo ndio utaratibu wa kadari jamani, si kadari zile za mitaani kwamba ukiumwa huli dawa, wamtegemea Allah, Allah kashakadiria. Sijui ukipatwa na matatizo, sijui hutaki tiba, sijui alimradi kadari za ajabu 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 ajabu, tawakuli za ajabu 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 ajabu, vitu ambavyo ni ajiz, vimeshindwa. Hizo zinaitwa tawakkul al-ajiz wal qadar al-ajiz, zilizoshindwa. Mwisho wa siku utakuja ona mimi naona sifanikiwi. Ufanikiwe sababu una akili. Hiyo ilikuwa ni nguzo ya pili ya imani, martaba ya pili ya imani. Na sasa hivi tunakwenda katika martaba ya tatu, almartabatu thalitha, alihsanu. Tunaelewana? Alihsan rukunun wahid, ni nguzo moja. Wahuwa, na nguzo yenyewe anasema an ta'budallaha, ni kule kumwabudu Allah, kaannaka tarahu, kama wamuona. Fa in lam takun tarahu, na kama humuone, fa innahu yaraka, ukajua kwamba yeye anakuona. Hizi ni ibada mbili tofauti. Ibada ya mtu anayeabudu kama anayemuona Allah, na ibada ya mtu anayeabudu kwa kuwa Allah anamuona yeye. Tunaelewana eh? Ni ibada mbili tofauti na daraja tofauti na malipo tofauti.
Kuna mwingine anaabudu Allah, yule mtu anamwabudu Allah kama yule mtu anamuona Allah, kamsimamia. Na mwingine anamwabudu Allah akiwa anaona kwamba Allah ananiona. Ni watu wawili tofauti na wana daraja tofauti. Sawa eh? Wa dalilu kauluhu ta'ala, na dalili ya kauli ya hii ni kauli ya Allah aliposema inna Allaha ma'al ladhina taqau, Allah yuko pamoja na wale wenye kumwogopa yeye, au taqau maana yake wale wenye kujikinga na adhabu za Allah. Sawa eh? Allah yuko pamoja na wale waliojikinga na adhabu za Allah. Walladhina hum muhsinuna, na wale ambao ni wema wenye daraja ya ihsan. Tulipita kwamba dini ina nguzo tatu. Sawa eh? Ya kwanza al-Islam tukaisoma. Ya pili al-iman tumeimaliza hiyo, na nguzo ya tatu al-ihsan. Hizo ndo nguzo za dini, sio nguzo za Uislamu, nguzo za dini. Nguzo za dini tatu. Al-Islam, nini al-Islam? Bunya al-Islamu ala khamsi, an tashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, sawa, wa iqami sala wa itai zaka, mpaka mwisho. Hiyo ni nguzo moja ya dini. Hiyo nguzo moja ya dini ina nguzo tano. Nguzo ya pili ya dini ina nguzo sita. Nguzo ya tatu ya dini ina nguzo mbili. Hii ihsan. Wa kauluhu, na kauli yake aliposema watawakkal ala al-azizi rahim, tegemea kwa yule mwenye nguvu aliyekuwa ana huruma, alladhi yaraka hina taqum, ambaye anakuona pale unaposimama. Wa takallubaka fi sajidin, na yale migeuko yako katika sijida zako, katika ibada zako, mara una rukuu, mara una sujudu, anakuona. Innahu huwa samiul alim, Allah yeye ni mwenye kusikia na yeye ni mwenye kujua. Hizi ni sifa zake Allah, kusikia na kujua. Usikanushe sifa za Allah, usikanushe alivyojitaja mwenyewe. Alivyojitaja mwenyewe Allah mtaje kama alivyojitaja. Akisema amekaa, unatakiwa useme amekaa. Akisema anaona, useme anaona. Akisema asikia, useme asikia. Akisema ana mkono, useme ana mkono. Akisema atembea, sema atembea. Akisema ashuka, sema ashuka. Usilete tafsiri za kwako nyingine. Ukileta tafsiri zako utakataa vitu vingi, na hapa itabidi ukatae. Unaleta sababu, unatoa tafsiri nyingine na kubadilisha. Eti ukisema kama alivyosema asikia anajua, asikia anajua, itakuwa umemfananisha. Umemfananisha ukisema anasikia, kwa sababu na binadamu na yeye anasikia ati. Sasa huyu asikia na huyu asikia, si unaona mfanano? Itabidi useme mmoja asikii katika hawa, sijui atakuwa nani, atakuwa nani? Ukiona watakakanusha hiyo sifa, usimkanushie Allah, jikanushie wewe, useme mimi sisikii. Maana nkia mimi nasikia na Allah sikia, tutafanana, si ndio? Na unataka msifanane, sema wewe usikii. Ukiwa wewe wasikia, sema mimi sisikii. Wewe wajua, sema mimi sijui. Wewe waona, sema mimi sioni. Itakuwa hufanani naye. Sijui kama itawezekana. Haiwezekani. Kubali kama alivyojitaja mwenyewe, kisha ondoa mfanano kwamba uonaji wetu, usikiaji wetu, ujuaji wetu, usemaji wetu, dhati zetu zote hazitafanana na yeye. Usikiaji wetu hautafanana na usikiaji wake, Usemaji wetu hautafanana na usemaji wake, lakini na yeye anasema. Ukaaji wetu hautafanana na ukaaji wake, na kila mmoja na ukaaji wake. Likulli jalisin yajlisu bidhatihi, kila anayekaa atakaa kwa dhati yake vile ilivyo. Walikulli fa'ilun yafalu bidhatihi, na kila mwenye kufanya kitendo atafanya kwa mujibu wa dhati yake ilivyo. Atakavyolala tembo sivyo utakavyolala wewe, lakini pia mmelala, kwa sababu tembo ana dhati yake na wewe una dhati yako. Tunafahamiana eh? Kila mwenye kufanya atafanya kwa mujibu wa dhati yake, hatafanana ulalaji wa tembo na ulalaji wa sungura, lakini wote wawili wamelala. Hautafanana ulalaji wa sungura na ulalaji wa sisimizi, lakini wote wawili wamelala. Tunafahamiana? Hautafanana ulalaji wa kifauongo na ulalaji wa mlala usiku. Unajua nyinyi kama kuna mtu unaitwa mlala usiku? Likulli fa'ilun yaf'alu bidhatihi, kwa sababu kila mfanyaji anafanya kwa mujibu wa dhati yake. Kifaongo cha lala, kivumbashi cha lala, mkunazi wa lala na mlala usiku wa lala, lakini ulalaji wao tofauti, kwa sababu dhati zinatofautiana. Kwa hiyo tusichukue dalili za kiakili tukazipeleka kwenye tauhid, hazikubaliki kisheria. Wa kauluhu wama takunu fi sha'anin, na kauli yake aliposema wama takunu fi sha'anin wama tatlu minhum min Qur'an wala ta'maluna min amalin illa kunna alaykum shuhuda idh tufidhuna fihi. Wama takunu fi sha'anin, na wala hamtakuwa katika jambo lolote utakalolifanya. Wama tatlu minhu min alqur'ani, na wala hutasoma katika kisomo utakachosoma. Wala ta'malu min amalin, na wala hutafanya jambo lolote lile, illa kunna alaikum shuhuda, isipokuwa tulikuwa tupo tunashuhudia. Vipi yupo ajua yeye? Vipi alikuwa yupo? Tunafahamiana? Ajua yeye vipi alikuwa yupo. Sasa sema haya, alikuwa yupo vipi sasa? Mbona tulikuwa hatumuoni? Ajua yeye alikuwa yupo vipi? Kwani hajakosea yeye? Yeye pia tumemuiga sisi, tunasema kama yeye. Kwani we huwezi kumwambia mwenzio anasafiri anaenda Dar es Salaam, mwambie tuko pamoja. Yeye Dar es Salaam, wewe Unguja, mko pamoja kweli? Si unamdanganya wewe? Idh tufidhuna fihi, pale ambapo mnaingia katika matendo yenu hayo, pale ambapo mnayafanya hayo matendo yenu hayo, sisi tulikuwa tupo na sisi. Vipi alikuwa yupo? Ajua yeye alikuwa yupo vipi. Usitake kuhoji wala usitake kujua. Kuna mambo hutakiwi kuhoji na hutakiwi kujua. Akikamata askari tu hapo, kimuuliza afande, nikamata kwa sababu gani? Anambia utakwenda sema kituoni, hutakiwi kujua hapa. Unamuuliza tena, mbona Allah sasa tena umekuwa mtu wa kumdadisi sana? Kwani ilikuwa yuko vipi? Ilikuwaje? Yupo vipi? Inakuwa vipi? Asikia vipi? Hayo mambo hutakiwi kujua wala hutakiwi kuuliza, si ruhusa kuuliza. Al-ihsanu, shekhe anasema ihsanu dhiddu al-ihsaa, ni dhidi ya ubaya. Ihsanu ni wema, wema kinyume chake ubaya, sawa eh? Kubwa kinyume chake ndogo, kila neno lina kinyume chake eh? Nzuri kinyume chake baya. Ndio hiyo ihsani dhiddul isaa, nzuri kinyume chake ni mbaya. Wa huwa nayo an yabdhula al-insan al-ma'rufi, ihsani ni kufanya mwanadamu mema. Kila utakapofanya fanya jema, kila utakapofanya fanya jema. Tunaelewana?
Hiyo concept tunaifahamu vizuri. Kila utakapofanya jambo fanya jema, sio utakapofanya jambo baya. Kila utakapofanya jambo fanya jema, kwa maana kila jambo utakalolifanya lifanye kwa wema, lifanye vizuri. Kila jambo utakalolifanya lifanye vizuri. Ukivaa nguo vaa vizuri, ukivua vua vizuri, ukilala lala vizuri, ukiamka amka vizuri, ukifanya ibada fanya vizuri, ukiswali swali vizuri, Ukifunga funga vizuri, ukikaa na jirani kaa naye vizuri, ukikaa na ndugu kaa nao vizuri, ukikaa na familia kaa nayo vizuri. Kila utakapofanya fanya vizuri, sawa eh? Hiyo ndio nini? Ihsan. Fanya vizuri, wayakifil adha, na uzuie maudhi. Sawa eh? Zuia nini? Maudhi. Kila unalojua hili lina udhi, basi hakikisha hilo unalizuia, lisikuudhi wewe wala lisiwaudhi watu wengine. Usikubali kuwaudhi watu wengine. Ukiona tu kwamba hili nikilifanya litamuudhi mtu, usifanye. Tena wakati mwingine unatakiwa ujizuie, hata kama jambo lile lina maslahi katika jamii, jizuie, usilifanye kwa kuwa litamuudhi mtu. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameacha baadhi ya mambo mengi ambayo alikuwa anaweza kuwa na maslahi, lakini akayaacha kwa kuwa linaweza likaleta balaa, linaweza likaudhi, linaweza likavuruga. Kwa hiyo kila utakapofanya fanya vizuri na uzuie maudhi, usiudhi watu. Kama umekaa barabarani, kaa vizuri na uzuie na maudhi, usiudhi watu barabarani. Ushajenga nyumba yako, halafu waeka bonge la jiwe. Kwanza kiwanja chenyewe huna, umejenga pote, halafu na bonge la jiwe, mtu asije akapita. Baada ya kuwa uondoe maudhi, we unaeka. Au wengine hapo sokoni ndo maskani hapo, barabarani, katikati ya barabara ndo maskani. Gari inataka kupita, haina pa kupita, watu wamekaa watazama mpira, wengine ndio mazungumzo yao barabarani. Baada ya kwamba waondoe maudhi, wao wanaeka tena wakali, usije ukapiga honi usubiri mpaka waone basi waondoke upite. Usijepiga honi wala usije ukawapelekea hiyo gari. Fayabdhulu lmaruf, ataendelea kutumia vizuri mambo yote kwa kufanya vizuri, liibadillahi, kwa waja wa Allah, fi malihi, katika mali yake, wa jahihi, cheo chake, wa ilmihi, na elimu yake, wa badanihi, na kiwiliwili chake. Ikiwa wewe una cheo, una mali, basi fanya vizuri kwa mali yako hiyo dhidi ya wenzio. Kama wewe una cheo, fanya vizuri kwa cheo chako hicho dhidi ya wenzio. Kama wewe una elimu, fanya vizuri kwa elimu yako hiyo mbele ya wenzio. Na kama wewe una kiwiliwili kizuri, una nguvu, basi fanya vizuri kwa nguvu zako hizo dhidi ya wenzio. Hiyo ndo ihsani. Fa amma almali, ama mali, fa an yunfiqu, ni kama vile kuitoa, wayatasaddaqi, akatoa sadaka, wayuzaki. Aliposema fa an yunfiqu, kutoa hapa ina maana ya kuwapa watu wake wa nyumbani kile ambacho kitawatosha kwa mujibu wa uwezo wake aliyekuwa nao. Kafa lilmari ithma an yuakhira man malaka qutahu, yatosha mtu kuitwa yeye ni mbaya kwa kule kuwacheleweshea tu wale watu aliyowamilikia chakula chao.
Watu uliowamilikia chakula chao ni wale ambao unaishi nao ndani ya nyumba, walio chini yako. Umemiliki chakula chao, lazima ukipeleke kwa wakati. Ukikichelewesha tu yatosha kuitwa wewe ni mkorofi, wewe ni muovu. Usiwacheleweshe. Na mwanamke na yeye, kafa lilmar'ati ithma an yuakhira man malaka kutahu, naye atayatosha kuitwa ni mkorofi mbaya kama atachelewa kuwacheleweshea chakula chao wale aliowamilikia. Yeye kashapewa saa 4 chakula, anakuja kupika saa 10. Basi ajue kwamba yeye ni mkorofi na anaandikwa ni watu wabaya. Sasa ikiwa kuwacheleweshea yatosha kuitwa mbaya, ukiwanyima sasa wapi? Wajipigia wewe tu matikiti na mapasheni na maparachichi na madude gani sokoni, eh? Haitokeze hata siku moja ukakumbuka, hebu ngoja na wale jamaa zangu kule, niwapelekee kidogo. Hamna. Unajipigia wewe tu supu kule nyumbani, hamna kupika pika supu. Unajipigia wewe tu maziwa, hamna kupeleka maziwa nyumbani. Haitokezee hata siku moja ukapeleka. Tahadu, Mtume anasema pia nini zawadi, tahabu, tapendana. Fa an yunfiqu, atoe, wa yatasaddaki, na sadaka, wa yuzaki, atoe na zaka. Wa afdal anwa'i lisani, na katika hisani iliyokuwa bora, bilmali, ya mali, azaka, ni zaka. Lianna zaka, kwa sababu zaka ahadun arkani lislam, ni moja katika nguzo za Kiislamu. Wa mubaniyatil idham, na ndiyo jengo kubwa lenye kujenga mifupa. Si unapata kula? Toe zaka bwana. Wala yatimu islami lmar'i, na hautatimia uislamu wa mtu illa biha, isipokuwa kwa kutoa zaka. Kama hujatoa zaka na uislamu wako haujatimia. So unatoa sadaka, zaka hutoi, hapa hujafanya kitu shekhe, wewe unacheza tu. Toa zaka halafu utoe na sadaka. Toa zaka, ukiona huna uwezo wa kutoa sadaka, jizuie kutoa sadaka, lakini toa zaka. Unakuja kutoa sadaka, zaka hutoi, na sadaka yako haina maana. Uwezi ukafanya sunna ukaacha fardhi kisha sunna yako ikakubaliwa hata siku moja. Chochote katika mali ulichokimiliki, labda pesa, ikifikiwa na mwaka pesa ile lazima uitoe zaka. Hujatoa zaka, Uislamu wako haupo, Uislamu wako haujatimia. Una Uislamu nusu au robo, huna Uislamu kamili. Kwa hiyo usijihangaishe kwa kutoa sadaka wakati zaka hutoi, au kababaisha babaisha ukasema ndo natoa zaka. Mwingine anakuja na bahasha zake hapa, anatoa zaka na bahasha zake 20,000 20,000, na kamera kama hiyo hapo inamchukua. Tuombeni dua bwana, tuombeni dua bwana, anagawa 20,000 20,000 zaka, hati atoa zaka. Zaka itolewe kwa utaratibu huu. Hiyo sio zaka, we unahangaika. Zaka sio sadaka, sio we unahangaika tu, we unahangaika tu. Kama mtu hajui kutoa zaka, awaulize wajuwao, kama yuko tayari kutoa zaka kweli, asibabaishe. Mwingine anajenga msikiti, anasema msikiti hii ndo zaka yangu mie. Nani kakwambia msikiti unajengwa kwa zaka? Nyumba ya Allah unakwenda kuijenga kwa mali chafu? Ndio unakwenda kujenga nyumba ya Allah kwa mali chafu? Kwanza toa zaka. Ukishamaliza kutoa zaka, halafu utajiangalia una uwezo wa kujenga msikiti wa shilingi ngapi, utajenga. Huna uwezo, acha, usitafutie matatizo. Wa hiya ahabbu nafaqati ila Allahi, na kutoa zaka ndiyo kutoa kunakopendeza zaidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Katika kitu ambacho leo tumekipuuza na tumekiacha ni kutoa zaka. Hatutaki kabisa kutoa zaka, si hao matajiri tu, hata sisi. Mtu akimiliki milioni zake 2, 3, 4, zitakaa miaka 3 hizo, enda akizichungulia tu, Hatoi zaka, na ukimgusa akamwambia sina kitu, sina kitu, sina kitu, maisha magumu. Hatujui kuwa ana pesa mpaka aje aibiwe. Siku atakaibiwa tutajua sote, kumbe alikuwa na milioni 4 huyu. Ah, wamenipata kweli kweli bwana, nimeibiwa bwana. Umeibiwa eh? Ah, nyumbani kwangu bwana leo hachanganyi. Kaibiwa. Umeibiwa nini Sheikh? Ah, kwambie nini, naona tabu hata kusema. Wamenipata pesa tele, wamechukua milioni 4. Kumbe ulikuwa na milioni 4. Hutaki kutoa zaka, kitu kidogo tu kinakushinda kutoa. Unadanganya watu kuwapa sadaka, kuwapa biskuti, eh? Au unapita unachimba visima. Ni amali nzuri ukiziangalia, lakini kwa sababu zimekosea utaratibu hazina maana. Man amila amalan ala ghairi taratib kama lam ya'mal, kwa sababu atakayefanya jambo lolote lile pasi na kuzingatia taratibu ni sawa sawa na mtu kwa alokuwa hajafanya. Toa zaka kwanza. Ukishakutoa zaka, halafu kama kuna sadaka unataka kufanya, fanya. Hawataki watu kutoa zaka. Kuna watu hapa kama watatoa zaka basi wala hakuna mtu atahangaika hapa tena kwenda kuhangaika kijio. Tutakaa msikitini tuabudu tu, wala hakuna shida. Tunalaumu tusie maisha magumu, maisha magumu. Tuna roho mbaya. Maisha yasiwe magumu hivi, tuna roho mbaya. Hebu tutoe zaka tuangalie. Mani ahana khamsa khasira khamsa, anasema mwana falsafa mmoja, anasema wengine anasema ni riwaya zimetoka kwa waja wema. Man ahana khamsa khasira khamsa. Mwingine anasema man ahana khamsatan khasira khamsa, atakaye dharau watu watano atapata hasara ya mambo matano. Man ahana alulamaun, atakaye dharau wale wasomi wa dini yake, khasira dinahu, atapata hasara ya kuwa hajui dini yake, atakwenda tu kwa sababu amewadharau wasomi, hataki kukaa nao, hataki kuwauliza, anawadharau na kuona si lolote si chochote. Huyu atapata hasara ya dini yake, na dini yake itakuwa haijui na mali zake zitakuwa sizo. Wamanistahana au waman ahana alumarau khasira biduniyahu, na atakayedharau viongozi wake wanaomuongoza atapata hasara ya dunia yake. Viongozi wamekuelekeza hapa usipite, unapita. Jambo hili usifanye, unafanya. Mwisho wa siku utakuja kulalamika, hatupati maendeleo. Utapata vipi na wewe mbishi? Kiongozi wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametupa amri, anatuambia tutoe zaka. Hatutaki. Unataka maendeleo yatokee wapi? Na hutaki kutoa zaka. Tusilalamike bure, kulalamikia serikali wala chochote. Ni sisi wenyewe wakorofi, wabaya. Kama wema tutoe zaka, tuone kama patakuwa na dhiki hapa. Lakini watu hawataki kutoa zaka, wanakuja kutujengea misikiti, Anasema ndo zaka yangu hii. Si kwa hiyo tunaswali kwenye uchafu, ndio maana yake. Zaka ni uchafu. Khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha, chukua sadaka kwenye mali zao utahirishe, uwatahirishe. Atahirishaye huwa ni vipi? Si mchafu. Watuzakihim biha, na uwatakase kwa hiyo zaka. Kwa hiyo kinachotakaswa kinakuwa vipi? Ule ni uchafu. Uchafu huwezi kwenda kujengea nyumba ya Allah. Zaka ina matumizi yake. Kama kweli unaamua kutoa zaka, wafate wajuao wakufahamishe utatoaje. Usijifanyie mambo uliokuwa huyajui, ukisha ukaenda mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ukaenda kukutana na vitu ambavyo ulikuwa una uwezo wa kujiepusha navyo. Wayali dhalika, na inafuata baada ya zaka, Baada ya zaka panafuata nini? Ma yajibu ala linsan, yale yaliyokuwa wajibu kwa mwanadamu, min nafakati, katika kutoa, lizaujatihi, kwa mkewe, wa ummihi, na mama yake, wa abihi, na baba yake, wa dhurriyatihi, na watoto wake, wa ikhwanihi, na ndugu zake, wa bani ikhwatihi, na watoto wa ndugu zake, wa ikhwatihi, na ndugu zake wa kike, wa amamihi, na wajomba zake, wa maamami zake, wa ammatihi, na mashangazi zake, wa khalatihi, na mama zake wadogo, ila akhirin hadha, mpaka mwisho. Hawa watu natakiwa kuwapa. Sisi tunakwenda tunawapa watu wa mbali, hawa wanakufa njaa. Mtu ana marafiki zake, hao ndio wanatumia mali yake, ndugu zake wanakufa njaa. Marafiki ndio wanakwenda wanafaidika. Au mashemegi. Mashemegi ni katika ndugu zako wa karibu, umetakiwa kuwapa, lakini lazima ufuate utaratibu. Kwanza hawa waliotajwa mwanzo, baba yako, mama yako, ndugu yako, kaka yako. Wewe ukija ukifilisika utakwenda kwa shemeji? Si utarudi kwa kaka yako huko? Lakini roho mbaya ndio ile tunasema roho mbaya zimetutawala. Una pesa, unaona ukimsaidia ndugu yako na yeye atakuwa kama yeye, mkitokea pale wote pamefiliwa, maana ndo sehemu za kujionyesha hizo siku hizi. Pakishafiliwa pahali ndo watu kila mwenye suruali yake nzuri, mwenye nguo yake nzuri, mwenye biriani yake anapeleka mazikoni. Kuna chakula hapo kidogo, nenda tuonyesha chakula, pesa. Kwa hiyo ashuka pale na kanzu yake nzuri na gari lake nzuri. Sasa anaona na huyu nikimsaidia na yeye itakuwa sasa twashuka watu wawili sasa. Mimi nashuka naye ashuka. Mwe peke yangu. Hakusaidii. Hakuna. Allah jamani afanya mambo yake kwa hikma na elimu. Hakuna familia iliyokuwa haina mtu mwenye pesa, hakuna. Haipo. Kila familia Allah anachagua mtu mmoja akapitisha mali kwake yeye, lakini akishapewa mutakoma. Mwingine ndio hivyo, mtamuona kukifiliwa, kukiwa na harusi mtamuona anashuka pale, foni masikioni, masimu makubwa makubwa, atakuja pale watu waonyesha huyo ndo aliyekuwa Marekani hivyo, huyo ndo aliyosema maiti asizikwe mpaka aje yeye. Yule pale kashafika, kuja na ndege yule. Washuka pale watu wote wakutazama, karibu mzee, karibu mzee, wanka kama vijibwa koko wakubwekea pale, mwenyewe ndo unajitanua. Basi sasa itabidi atafute shekhe, hata elimu halinavo, tafute shekhe amsalie maiti. Pale sema watu wote wamtazama yeye, atakalosema yeye ndo hilo hilo, ni yeye, maana ndo mwenye akili. Akili sio kupata kaka, akili kutumia. Kama wewe una akili, njoo hapa tukupe 10,000, kesho uamke utumie 10,000 mpaka jioni, kama una akili. Alafu na mimi unipe 10,000, itafika usiku haijamaliza. Nina akili ya kutumia. Lakini ushatumia kutumia milioni, utaweza kutumia 10,000 kweli? Akili ya kutumia huna. Akili kutumia sio kupata. Kupata majaliwa. Huyu huyu ukimpa shilingi 5,000 tu huyu kashashukuru, ndo siku ishapita kwa shilingi 5,000 huyu. Sasa mtafute mwingine mwenye pesa umpe shilingi 5,000, ataweza kutumia shilingi 5,000 kwa siku? Alafu mwambie mimi nina akili. Una akili kweli we? Hawa ndio watu wa kuwapa kwanza. Ukimaliza hawa watafuatia wengine. We siku ukifilisika utarudi kwa ndugu yako, ndugu yako hukumsaidia wewe, anakaa nyumba inavuja, utalala usiku na kutukana wewe. Hamwezeki nyumba kazi kuvujiwa tu. Pumbavu we. Si ulikuwa na pesa we? Unaonaje kama ulitujengea nyumba ya familia hapa? Si ungepata pahali pa kukaa? Wala msiwe na haraka. Wale wote waliopewa na Allah wakadharau familia zao, wasubirini tu, maana huenda ile mali hukuipata yako si yako, ama kwenye familia yako kuna mtu ndo sababu ya kupata wewe. Sasa mdharau huyo.
Uangalie. Kwa hiyo mtu anakwenda anasaidia watu wengine huko, marafiki, mtu mwingine siku nyingine anakufa, vitu chungu mzima havionekani, havipatikani, pesa zote zinapotea kwa kushirikisha marafiki. Alafu unakuja kulalamika maisha magumu. Maisha sio magumu vipi na tuna roho mbaya? Hakuna familia iliyokuwa haina mtu mwenye pesa bwana, hata moja haipo. Na kama ipo basi alikuwepo akafanya makosa akanyang'anywa. Hivyo ndivyo hali halisi ilivyo. Kwa hiyo na wanaofuata hapo wanatakiwa na wao wapewe. Thumma sadaqatan ala almasakin, kisha itafuatia sadaka kwa maskini. Angalia sadaka ilikuja kukaa ya maskini huko. Kutoa sadaka kwa maskini jambo kubwa jamani, lakini kitu ulichokitoa kuipa familia yako, hii ndo sadaka bora kuliko sadaka yote unayojua wewe. Sadaka uliyoitoa kumpa mkeo, sadaka uliyoitoa kumpa mtoto wako, hii ndo sadaka bora kuliko sadaka yote unayojua wewe. Watafuatia, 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 utaangalia na maslahi zaidi. Lakini kuna jirani pale hajapata chakula. Mie mtoto wangu kashapata chakula, lakini sasa hivi anahitaji pesa ya shule na kashakula huyu. Kuna jirani pale hata chakula hawajapata, utawapa majirani. Fanya kwa mujibu wa elimu na taratibu za sawa sawa. Wa ghairihim, na wengineo, mimman hamma ahla lisadaqa, kwa wale waliokuwa wana muhimu zaidi, watu wanaofaa kupewa sadaka, katulabi lilmi mathalan, kwa mfano kama wale wanafunzi wanaotafuta elimu, kama sisi hapa, sisi wanafunzi tunatafuta elimu lakini utoi kutupa sisi, unakwenda kuwapa watu wajinga wajinga mpira huko, ndio unakwenda kuwapa watu wa mpira. Unanunua bendera, mtu ananunua bendera, ananunua kamba ya bendera, ananunua posi ya kupachikia bendera ya mpira, anashindwa kuja kutupa sisi tulabu ilmu. Tunatafuta elimu, tukae pahali tutulie, tutafute elimu, anashindwa, anakwenda kutoa kwenye mambo ya kipumbavu. Haya, kaeni na pesa zenu, nendeni katoeni huko kwenye mambo ya kipumbavu. Mpaka unachangia leo kwenye mpira, leo unachangia kamba ya kupachikia bendera au unakwenda kuchangia kununua CD za nyimbo, unachangia, manake ndo unamsaidia yule. Unachangia kubanisha CD za season, manake ndo unamsaidia yule. Unashindwa kusaidia watu ambao wanafaa kusaidiwa. Kuna watu wanataka kusoma, hawana uwezo, hawana vitabu. Mtu hata kile ule uwezo wa kununua kitabu hana. Unashindwa wewe kwenda ukamwambia, ukamuuliza, "Hey, shekhe vipi bwana una kitabu?" Ah, mimi sina uwezo wa kununua kitabu. Ukamnunulia kitabu cha shilingi 5,000. Unashindwa. Unakwenda kufanya mambo ya kipumbavu huko nje. Ukiambiwa sadaka msikitini utoi, na ukitoa mpaka kwanza utukane. Hey, kazi yenu kuzila tu. Sadaka hiyo Allah haitaki, maana ushaanza kutukana mapema. Tuwe makini bwana. Sawa eh? Wale ambao ni ahlan lisadaqa, wanaokuwa wanafaa kupewa ile sadaka. Sheikh ameweka mfano katulabi alilm, kama wale watafutaji wa elimu. Mtu anataka kusoma, anaweza kwenda kukaa nje na kusoma, lakini uwezo hana, ukamsponsor na msponsor, unakwenda kusponsor muimbaji, kwenda kusponsor muimbaji, muigizaji, na kwenda kusponsor mambo ya kipumbavu, una sponsor, utatajikana, unakuwa manager wa timu, team manager, una sponsor hivyo vitu. Sawa, hakuna tatizo. Sisi tutaendelea hivi hivi kwa udhaifu wetu tuliokuwa nao. Vitabu hatuna, nyenzo hatuna, hatuna kompyuta, hatuna dhana za kutosha za kusomea. Kwa mfano kamera, sasa hivi ni wakati wa ndio vitu vya kusomea hivyo, kamera, simu kubwa kubwa, hizi zote pia hazitoshi hizi. Computers na vitu vingine vyote vya kusomea hatuna. Utasoma vipi? Sasa hivi ni elimu ya sayansi na teknolojia. Unasoma ukiweko chumbani, unasoma chumbani, unasoma. Ushakuwa na dhana, umekusanya dhana zako hapa, unaita kila kitu, unaita msomo, unasoma, kinachokushinda unauliza, unajibiwa pale pale. Lakini dhana huna. Watu wamekaa wanadhamini vitu vya kipuuzi huko nje. Inakushinda kompyuta 400,000, inakushinda simu ya 700,000, Inakushinda kitu gani? Inakushinda kamera. Vitu vyote ni vitu vya kusponsor, vyote vinahitaji kusponsor. Watu hawataki. Sawa, kila mmoja naendelee kutumia pale anapopaona mwenyewe sawa. Halafu Allah atakwenda atatoa hukumu kati yetu, aliyepatia na aliyekosea. Likulli muyasarin lima khuliqala, kila mmoja atafanyiwa wepesi kuyafanya yale aliyeumbiwa. Aliyeumbiwa vitendo vya watu wa motoni, basi itakuwa ni wepesi. Aliyeumbiwa moto ni wepesi, atarahisishiwa kuvifanya vitendo vya watu wa motoni, na aliyeumbiwa pepo itakuwa ni wepesi kuvifanya vitendo vya watu wa peponi. Kwa hiyo we angalia tu chepesi ni kipi katika maisha yako. Angalia kwa makini, chepesi ni kipi? Ukiona chepesi cha watu wa motoni, basi jiangalie mwenyewe. Ukiona ni mwepesi sana kwenda kufanya vitendo vya watu wa peponi, jiangalie mwenyewe. Alafu utabalance, utajua ni jinsi gani ya kufanya marekebisho. Utamwomba Allah subhanahu wa ta'ala akujalie na wewe akutoe katika watu ambao wamerahisishiwa kufanya vitendo vya watu wa motoni, akujalie uingie kufanya vitendo vya watu wa peponi. Naam, kama kuna mtu hajaelewa anaweza akauliza.
Shekhe, nimekuja hapa kidogo katika huu mlango wa kadari. Mwisho mwisho nisema mtu ataikana afanye mema, lakini kuna baadhi ya mambo japo ni mema kama yataudhi isifanye. Ile mifano kidogo.
Mifano tuanzie kwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Labda nikitoa huu, we una ufahamu mzuri, utaweza kutoa na mengine mingi. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aliporudi Makka, akaipindua Makka ikawa iko chini yake, alisema maneno haya: laula ashabi hadithu ahdi la banaitu alkaaba. Akasema kwamba laiti ingelikuwa maswahaba wangu si wapya katika dini. Hebu angalia, tokea alipopewa utume wakamkubali mpaka kahama kenda Madina, mpaka jaka kuipindua Maka, anasema masahaba wake ni wapya katika nini? Katika dini. Asema laiti ingelikuwa masahaba zangu si wapya katika dini, ikawa washaijua dini vizuri, imani zao zishatulia vizuri, la banaitu alkaaba, ningeijenga alkaaba. Lakini naogopa hawa masahaba zangu hawa ni wapya wapya, kuna mambo hawajui, nkija nkivunja nkaijenga inaweza nikaja nikasababisha mashaka, kwa sababu ile Alkaaba mule ilimojengwa simo, na Mtume anajua foundation ya Alkaaba ilimo. Kwa hiyo angeivunja akaijenga upya. Kujenga Alkaaba shekhe ni vipi? Lakini kaacha kwa kuchelea nini? Matatizo, kuchelea maudhi, kuchelea ugomvi, kuchelea mashaka, kaacha kuijenga, na mpaka leo iko vile vile, wakati sivyo ilivyotakiwa kuwa vile. Sasa mpaka Mtume kaacha hili kwa kuchelea maudhi, kuchelea magomvi na vita. Sasa utasema wewe na mimi hili bora nikilifanya litakera hili, kwanza nialiacha, likifika muda naweza nikaja nikalifanya. Wewe utaleta mifano mingi sasa hapo.
Sawa, Shekhe, hapo nimefahamu sasa.
Na kesi moja ilitokea katika ofisi, kuna baadhi ya wafanyakazi wakuja wanawake wale wamejitia urembo hivi na hivi na hivi, inaonekana vile, lakini za kwa elimu zao ukiangalia juzi iko chini. Sasa je, ukiwaambia kwa saa hizi na matatizo sasa hapa vipi? Nataka wewe makiza kabisa matatizo elimu kusaidia hapo.
Mbona iko wazi? Allah sikasema fadhakir in nafati. Kuna sharti ya kukumbusha jamani, sio kila mahali unakumbusha tu. Kuna sharti ya kukumbusha. Kumbusha, lakini kwa sharti ikiwa hukumbusha utafanya nini? Utafaa. Sasa tizama wewe mwenyewe hapa, utafaa? Haufai, acha, utatafuta muda mwingine. Hukupata muda basi, wala huandikiwi kwamba wewe umefanya kosa. Sawa, acha. Basi wewe alo watoka taimu kama hizi kumpiga kilemba chako na kanzu yako, wenda toa dawa, rusha roho inaacha maji, wenda mwambia DJ hebu kwanza zima mziki, atakuelewa kweli? Qala Allahu Ta'ala, nenda na kibomba chako pale, watazidisha spidi, utakimbia mwenyewe pale, haunufaishi. Tafuta maeneo ambayo ukumbusha utafanya nini, utafaa, ndio ukumbushe, sio kukumbusha tu. Tunafahamiana? Ndio leo nilikuwa ni darasa na muhadhara na wanawake pale, wananiambia, nimewaambia kwamba haitakiwi mwanamke kwenda redioni akenda akafanya muhadhara redioni, haitakiwi. Wakaniambia sasa hizi hadithi Mtume kasema balighu anni walau aya, hadithi kasema Mtume kasema, Allah kasema fadhakir. Sasa sisi tunafanyaje? Mbona Mama Aisha alikuwa anafundisha watu tena wanaume? Nikamwambia hizi aya wala hazija kuoneeni nyinyi. Hizi aya ziko sahihi kabisa. Kwani kama kweli una nia nzuri ukapita kwenye madarisi za wanawake ukatoa mawaidha, utakosa nini? Si kushafanya kazi mpaka uende kwenye redio ukatoe sauti yako ya kike kwenye redio, kwenye TV, uzini na wanaume wote wanaokusikia, na huku kumvaa nikabu hauonekani mpaka macho, huku unafanya zinaa, uko uchi. Sauti ya mwanamke ni uchi, katika viungo uchi vya mwanamke ni sauti. Unakwenda unafanya dawa kwenye redio. Sasa yule Mama Aisha je? Nikamwambia kuna nani afananaye na Mama Aisha? Mama Aisha alikuwa mufti. Mama Aisha hakuwa shekhe, ni mufti. Watu wa Madina takriban asilimia kubwa elimu waliokuwa nayo Mama Aisha wao walikuwa hawana, wataipata wapi? Hata Abubakari baba yake alikuwa hana elimu aliyokuwa nayo Mama Aisha. Hata Umar alikuwa hana elimu aliyokuwa nayo Mama Aisha. Kidogo kidogo alikuwa anafanana fanana na Abu Huraira radhiallahu anhu. Lakini Mama Aisha alikuwa ni mufti, ana nusu ya elimu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa elimu ile itapatikana vipi kama hawajenda watu kwenda kumuuliza? Haya, kuna mwanamke gani hapa ana elimu ambayo wanaume wa hapa hawana mpaka aende kwenye redio akaitoe yeye? Yu wapi? Kwa sababu unapofanya kitu lazima kuwe kuna dharura yake. Iko wapi hiyo dharura? Sasa ukumbusho kweli unakumbushwa, lakini sio kwamba wakumbusha tu, kuna utaratibu wa kukumbusha. Na ndio maana wanafanya dawa sana watu, tunafanya kazi sana, lakini matokeo ya dawa yanakuwa ni machache sana, kwa sababu hatutaki kufata taratibu za sawa, tunafanya tunavyotaka wenyewe. Nafikiri tuache hapo darasa yetu, inshallah tuendelea tena Jumatano siku kama leo biidhnillahi tabaraka wa taala. Allah atuwafikishe. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilayk.